There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yesu mufiche yako chini ya mwamba, ambia adui zake akina Bravo. Yesu amemficha Senior Dave kabisa. Yesu ako chini ya mwamba na mwamba juu yake Senior Dave. Yesu mufiche ako chini ya mwamba, akina Champee pamoja na Bravo wameshindwa, Senior Dave amefichwa. Hey, hey. Din, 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 din. Hey, my good people. Well, my good people. Anyway, mi naimba tu, nacheka tu, niko na raha. Because I know at the end of this, I will be smiling. At the end of this, ambacho kinaendelea each and every time, we will be somewhere smiling. By the way, hata niko na homa. Ni kama ni mafingumu na mimi alinitumia homa. Niko na homa kali. Hey! But God is good. I know nitapona tu. Nitapona, but niko na homa mbaya sana. My good people, nimeona Champee. Ndio nataka kuwaambia. Champee hako hapo anamuganga, anamwekea urohi, anamwekea uchawi. Bravo. Unajua kuna kitu moja ambacho unafaa kukumbuka. Huyu Champee mchawi, huyu Champee mavingumu part 2 ambaye tunamuona, sio yule Champee mwenye alikuwa anakaa kwa Senior Dave. Hiyo kitu napenda sana mkumbuke hivyo, manake sasa Champee atakuja kukipata kigumu ile siku yenye tutakuwa tumepata Champee wa kweli, yule mwenye alikuwa kwa Senior Dave. Hakikuja kwa Senior Dave hawezi akapata amani. Manake watu wote watakuwa wamemchukia Champee. Kwa sababu gani? Champee ameonekana kwa studio ya Senior Dave akifanya uroki huko. Champee akaonekana, akakuja akaita Elvis, Elvis akafungulia Bravo, Bravo akafinya yeye, akafinya yao, wakafinywa kweli kweli. Again, Champee ameonekana hapa ni yeye anamuganga Bravo ili Bravo hawe na nguvu ya kwenda kumaliza Senior Dave. Mnaona sasa? Those all scenarios zinaweza zikafanya Champee akikuja hapa akaonekana kama gaidi, mnyama, kumbaru. But I want first of all, before hata tuingie down into that video, nataka kumwekea yani Champee pond. Huyu Champee ambaye tunamuona hapa sio yule Champee ambaye is a friend to Team Senior Dave. Kile kitu ambacho walifanya hapa, walichukua Champee, wakaenda wakachukua mavingumu, wakaleta spirit strong. Na hiyo kazi ni ya mavingumu, akaweka ndani ya yule Champee ambaye tulikuwa tunachua. Yule Champee ambaye tulikuwa tunamchua, spirit yake ikapelekwa huko kwa mavingumu, ikaishi huko. Na huyo mwenye anakaa hapa na Bravo akimuganga, akimfanyia uroki na kila kitu, ni spirit ya mavingumu ambayo iko inatumia mwili wa Champee. The same case, sasa ile pesa 250,000 ilipwa. Champee alionekana, akaita Elvis, Elvis akasema no, we cannot rock out our brother. Na amekuja, amepiwa anatoka damu, akamuonea huruma. Akasema open the door, our friend come. Kustuka. Hey, kumbe hata Champee yuko. Ile spirit ikadissolve, ikapotea. Bravo akaingia ndani wakiwa na stano, wakiwa wamejihami na wakatandika, wakafinya, mwishowe wakaacha waungwana wengine wakiugusa majeraha.
That is how ilienda. Sasa huyu mwenye tunamuona hapa mwenye ni mganga mchawi hatari, sio yule Champee. Hiyo nataka nieleweke kwanza hivyo. Ndio sasa tuingie deep. Mliona Stano alikuwa ameambia Bravo sasa ile yenye amefanya ile acting ya kupigwa huko kwa mto. Manake ile ni acting. Mimi sijui maoni yako, lakini to me vile niliona hakuwa anampiga. That was purely acting according to me. Alimwambia Champee yuko hapa, wewe hujajua DJ Fred amepona. Sasa huyu vile alimwambia eti huyu Champee yuko hapa, ile spirit ya Mavingumu ilikuwa imetumwa in form of Champee akuje kwa Bravo na akamletea ujumbe. Ndio sasa akawa ameelezea vile DJ Fred alikuwa freed na yuko sawa. Manake tuliona hata yule mchawi mzee, yule mkongwe yule hakuwa amepata information kuwa DJ Fred yuko free by the moment, alikuwa ajui. Sasa Mavingumu through Champee ametumana, na kwa sababu those people they have no peace with Senior Dave, ndio tena wanatafuta kama wanaweza wakapata njia nyingine mbadala ya kuendelea kumumaliza Senior Dave. Wameangalia wakakasirika kwa sababu DJ Fred amerudiliwa na afya zake, yuko salama na mambo yake anafanya kawaida, hata kama kuna mikosi mikosi hapa na pale. But hawakufurahia kwa sababu wamemuona ana reason vizuri, anazungumza vizuri, afya yake imerudi. Sasa hapa penye unaona Champee ambaye ni Mavingumu in form of Champee, wanatafuta solution ya kuenda kumuganga Bravo ili aende kwa Senior Dave. So soon, Senior Dave, you need to be very careful. Manake hakuna jambo ambalo linafanyika ambalo halina sababu. Iko sababu kwa nini Bravo akaamua kufanya haya yote ambayo ameyafanya. He's preparing to come to you. Na anakuja hivi karibuni. Na you need to remember that kile kitu ambacho Mavingumu hataki ni kukuona wewe ukiwa una survive. Ni kukuona wewe ukiwa unaendelea kufanya mambo yako on. That is something ambacho Mavingumu hataki, and is going to use Champee to make sure that Bravo is okay. Maana wameshajua hivi karibuni unaenda kufanya kamchango ka kupata pesa ya kuenda kuangamiza Mavingumu. And that is the information that Champee is holding. Ndio manake amekuja kumuganga Bravo na mapema ili aajihami, in case hiyo pesa imepatikana aende nayo. Manake hiyo ndio kitu wamezoea kufanya. Ndio mimi nikasema Senior Dave hawe covered with the blood of Jesus Christ. Ako chini ya mwamba, mwamba wenyewe ni Yesu. Hey, mutajaribu, mutang'ang'ana, Bravo, mutakimbia, mutafanya nini? But Senior Dave amwezi, amefichwa chini ya mwamba. Nyinyi ng'ang'ana tu, tafuta tafuta hapa pale, pita pita, jaribu tu kufanya vile mtafanya, but at the end you will remain to be the losers. My good people, let's continue praying for Team Senior Dave. Manake the going is not stable, the going is not good, but we believe at the end all will be well. Mubarikiwe, muwe na wakati mwema, and let's meet on the next video. I'm here to keep you informed anything that is happening nawaletea. Mbarikiwe na tuonane.